Media, we maximize your potential.
E bwana, mzee wa kuvamia leo nimeamua kuvamia kambi bwana, na kambi yenyewe hapa imechangamka kinoma noma, wapo mastaa waliojaa, lakini kati yao bwana, nimeamua kukuletea Gatuso Anyanga mbele ya kamera za Michael Bella Media. Mimi ni Adani, nyuma ya kamera ni G the director. Hey, niko na Gatuso bwana. Huyu bwana tangu ametoka Kongo huko na yeye amechukuliwa kitu kwanza. Kaka vipi?
Mimi niko poa kama kawaida.
Kama kawa. Hivi ni kazi yako ngapi tangu umetoka DRC?
Ya, hii ndio kazi yangu ya kwanza kufanya.
Imekuchukua muda mrefu mpaka kufanya kazi hii, ilikaaje? Mapumziko au vipi?
Ya mapumziko tu na matatizo ya kifamilia tu.
Pole sana.
Asante.
Sasa hivi umeingia kwenye kazi yako ya kwanza ambayo umeamua kuifanya. Watazamaji watarajie nini kutoka kwako?
Ya, watazamaji watarajie kama gisi walivyokuwa nizoea hapo nyuma. Ya, kasi inaanza mzuri pia na kazi zitakuwa mzuri.
Okay. Watazamaji kuna namna huwa wanakuchukulia Gatuso. Wewe ile hali huwa unachukuliaje kwamba wanakuchukulia Gatuso wewe ni mtu wa kupenda sana kusema, yani unawacrush watu, unawaambililia, unawachana. Wewe ukiwa huwa unajisikia aje watazamaji wakiwa mashabiki zako wakiwa wanakuambia hivi?
Ya, mimi huwa sipendi kuficha kitu kwa sababu mficha maradhi kifo ndio huo inamuumbua tu.
Okay.
Kwa hiyo sinaga muda wa kuficha mtu ukweli. Nikiona mtu amekosea huwa na mchana tu. Kwa hiyo watanichukulia kuwa naongea sana, lakini mimi sio mwongeaji sana.
Tabia hiyo ya kwako ya kuchana watu nafikiri mpaka sasa kuna watu wale wameamua kuanza kukukimbia, wasanii wengine wanaanza kukuona kwamba wewe ni miayusho. Wangapi ambao wamejitoa karibu yako kutokana na hiyo tabia?
Mimi sijakimbiwa na wasanii na sijaonekana kuwa nyeyusho. Amna. Mimi siyo nyeyusho. Bali mimi ni mtu mwema sana kwa watu.
Okay. Sawa, tuzungumzie safari yako ya Kongo, maana ulienda na mpaka sasa hivi hatukuonana, hatukubahatika kuonana kutokana na ubizi wako. Ulienda Kongo kipindi ambacho kuna mambo mengi ambayo yaendelei, kwanza tetesi za vita, lakini pia kuna tetesi ambazo zilikuwepo za watu kuchukuliwa na niliu. We ulipata confidence gani? Ulijiamini vipi kwenda kule?
Ya, ni kwa sababu ndugu zangu walikuwa sana na uhitaji na mimi. Kwa hiyo hizo vita au kuchukuliwa mikele haikunizuia mimi kutokwenda Kongo, hapana. Nilienda Kongo na nikafanya tukio na ikawa kubwa yenye kumeremeta.
Uliona?
Ndi. Kwa hiyo baada ya kumaliza tukio yangu basi mimi sikuwa na lile au lile. Nilifanya nikaingia location nikashuti season 2 ya Maala na wasanii wote wa Baraka. Nilivyomaliza basi nikageuza mgongo wangu kuja nyumbani kwetu.
Okay. Kitu cha kwanza unachokumbuka kabisa ulichokipewa kipindi unafika Baraka ilikuwa ni kitu gani?
Ya, nilipewa zawadi ya picha.
Picha.
Ya.
Walikuchora wewe ama ulishikwa picha wakaenda kuprint?
Walinichora.
Ulijisikiaje kipindi unapokea hiyo picha?
Ya, nilijisikia furaha sana na nikasema ni kweli kabisa tunajulikana huku kwetu.
Twende kwenye moment ya show, kwa sababu maandalizi ya show yalifanyika, ulikuwa upo nafikiri, mlizunguka sijui kama mara mbili, lakini show ikaja kuwa kubwa. Ni moment gani ambazo ulifurahia kipindi una kwenye show?
Ya, moment ambazo nimezifurahia nikiwa kwenye show ni kuona kitu ambacho nilikuwa sitegemei gisi kitakuwa, kimekuja kuwa gisi sikukuwa nategemea. Kwa sababu kwanza masuala ya promotion ya show yalikuwa madogo sana na siku zilikuwa zinakaribiana. Basi nikasema acha niende jaribu kufanya kila ambacho kitawezekana. Basi nikifeli ni Mungu, nikifanikiwa pia ni Mungu. Lakini nilivyofanikiwa na nilivyotengeneza show yangu, karnaval yangu ya siku moja, na nikafanya yale makubwa yaliyoshangaza wengi pale Baraka. Kwa hiyo jambo la kusema ni kumshukuru Mungu, na ndo yeye Mungu ambaye nilisema anayeleta mafanikio ya mtu ni Mungu.
Okay. Sawa, kila mtu anakuwa anajipima uwezo kadiri na vile vitu vilivyomtangulia au ambavyo vimekuja nyuma yake. Hilo ni swala ambalo unakuwa wewe kwanza unajipima uwezo. Kabla ya wewe kwenda Baraka kulikuwepo show, walianza Nyago nafikiri waliendaga. Alienda Belami, walienda wasanii wengine, alitarajiwa pia kufanya show pale Mr. Gave, lakini nafikiri alifanya.
Alifanya.
Yeah.
We ulijipima vipi kutokana na matukio yao?
Ya matukio yao yalikuwa mazuri. Lakini nilivyoona matukio yao waliandaa vizuri, lakini kasema ya kwangu yatakuwa na maandalizi kuzidi ya kwao. Ndiyo.
Na mwishowe
Na mwisho yakaa makubwa tena zaidi kuzidi ya kwao.
hivi mlifanya kwenye ukumbi mmoja?
Sisi tulifanya kwenye ukumbi mmoja wote, show zote, kwenye alifanyia Nyagomani, kwenye alifanyia Belami, kwenye alifanyia Mr. Gave, ndo nimefanyia na mimi. Ne. Ambaye amefanya maajabu pale kwenye ule ukumbi. Mpaka mwenye ukumbi alisema, huyu ni nani? Akaambiwa ni msanii wa Tanzania, mkambi ya wakimbizi kwao Folo. Ni wa kizazi kipya.
Yeah? Aliuliza hivyo.
Ni wa kizazi kipya. Wakamwambia hamna, huyu ni Maala.
Kwa hiyo kule wanakujua kwa jina la Maala.
Yes. Maala iko sokoni kabisa nchini Baraka.
Kweli?
Sokoni tena nchini Baraka. Wakaniambia huyu ni Maala. Ule mzee akashangaa, huu ndo Maala huyu? Akasema ndiyo. Ama kweli huyu kijana amejaliwa kipaji. Ndo neno ambalo alilisema.
Ndo ambalo alisema, na ukiwa pale unasikia.
Maana pale ni hotelini. Bia zote kwanza correction nilipiga, bia zote zilikaukaka.
Zote ziliisha.
Sezer. Kwa zishafyeki.
Acha we. Sasa kwa nini wao kufikiriaga kwenda na media hapa?
Yani kwa sababu vitu viliingilianaga katikati na masiku. Ina maana maandalizi yalikuja kuwa ya ghafla. Kwa sababu ilikosa kosa kipindi kile cha nyuma, viti ikaja Bovira pale.
Yeah.
Ndio imekosa kosa, ndio ilikuwa maandalizi kabisa. Twende kipindi kile wakina Folo wakarudiaka mpakani kule. Sasa wakaja kutustukiza tuvitu hapo bya beni.
Shakula vya watu.
Tumeshakula vya watu, wakaja kutusikutiza bwana, show itakuwa tarehe 15. Wanakuja kutuambia taarifa tarehe 10.
Ndo maana. Sasa hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza unaenda kufanya show Kongo. Sasa hivi haujapata dili nyingine labda tuseme tofauti na Baraka?
Ya nimepata dili lingine na kwenda fanya show Sebele na manager mmoja hivi, mtoto wa Jerome aitwaye kwa jina la
Ernest.
Ernest.
Yule ndo alikupeleka Baraka.
Yule ndio alinipeleka Baraka, yeye na Yapi Gang.
Ya pigeni.
Yapi Gang ya wakina Prince, wakina Kapro Kadiri mtoto wa mama.
Sawa, tukiachana na swala la show, baada kipindi cha nyuma, tukichukua wiki mbili nyuma, kuna tetesi ambazo sio tetesi, kuna klipu ambazo klipu na picha ambazo zilipostiwa sana kwenye mtandao wa Facebook, akifananishwa Nyago pamoja na Mr. Gave, watu wakidai sijui Nyago mkali, Gave mkali kwenye wasanii wa Kibembe, lakini mwisho wa siku Gave aliachia ngoma yake mpya ambayo inatrend mpaka sasa hivi inaitwa Sharish. Kipindi alikuwa Dar es Salaam, Nyago akawa anarekodi clip na msanii comedian fulani mwingine wa Kongo hivi, sijui anaitwa mwenye byake yule. Akawa anasema mimi naomba collab. Wewe lile swala ulilitafsiri vipi?
Ndio tuwe tunasema vitu na tunapima maji, tunapima na unga.
Yeah.
Maana usipopima unga kwenye maji utajikuta umekoroga uji ambao ni wa maji. Mr. Gave sio msanii wa kulinganisha na wakina Nyago.
Yeah.
Kwa sababu Mr. Gave nikikumbuka miaka ya hapo nyuma unonyagwa enabimekele huu. Tulisikia ngoma nyingi sana za Mr. Gave ambazo zilishika nafasi sote huku. Sehemu tofauti tofauti zilishika. Kwanza ngoma ya kwanza mimi Babembe kusikia nyilivumaki ilikuwaga Mr. Gave.
Yeah.
Na uwezi nikiimba hapa hivi na ukasema kweli mtu ana kumbukumbu.
Ndio ngoma gani hiyo ulisikia na ilikuwa mwaka gani sasa?
Sijui mwaka, lakini hiyo ngoma nilisikia kabla nikingali Kongo. Hiyo ngoma ilikuwa naimba tabako tenda manga babo babo tabako babibyo babu bibyo kama ni ebile Kongo bibi na maana Nyago abi nabiyunga mangalia i kama je.
Hiyo. Yeah, hiyo naipata. Sasa Nyago na yeye mkubwa yule.
Nyago so mkubwa, mwili ndo mkubwa, lakini Nyago ni mtoto.
Okay.
Natumaini Nyago hivi akiwa na miaka mingi atakuwa ni 22.
Yes. Usikatale apadi angwe natole chubu.
Kweli.
Usikangwe na mandevu. Kwa hiyo msiwe mnalinganisha wasanii wa moja, kuna wasanii wale ma legend. Na kuna vile vichipukizi. Huu Nyago kwa Mr. Gavin kama kichipukizi tu. Mr. Gavin ni mkubwa.
Tuzungumzie swala la media au watu page ambazo zilitaka kupromote hilo jambo, kutaka kufananisha Nyago na Gave. Wao unawaambia nini?
Ya tusiwe tunakurupuka tu juu tumeamuka na maota, unaamuka na kumafotora kumacho, unaanza kiasema vitu vyenye havina umuhimu au kulinganisha vitu vyenye havina umuhimu. Mtu kwanza anaangaliaka, je, huyu mtu iko mu kariere gani? Na huyu mwenye nataka weka hivi naye iko mu kariere gani?
Okay.
Usikie baba yas na plisi, nyaya za plisi uchagadi na mwe juu zichanganye hivi umeme, omona hivyo ushipate shoti mobe misuna moja kwa moja.
Yaani unakufa hapo, si unakufa kabisa.
Kwa hiyo tuwe tunaangalia gisi ya kulinganisha.
Okay. Sawa, Gatuso, mpaka sasa hivi mafanikio yako inaonekana yanaendelea kukua siku hadi siku kwenye swala la sanaa, tasnia ya sanaa. Sasa hivi tusikulinganishe na nani?
Ya kwa sasa sitaki kulinganishwa na mtu yoyote yule,
Kwa hapa au sehemu nyingine?
hususani sana kwa hapa. Maana nimekuja kujikuta mimi ni mtu mkubwa sana.
Wanaojaribu kufuata nyendo zako, wanaotaka, wanaotamba kwenye media watakupindua, unawaambiaje?
Wajikaze sana na wapambane, na mtakachoambia chengine ni kwamba hapa wanapojiona kuwa ni master, hapa sio master. Watoke nje ya hapa ili tuone kama ni master.
Sawa. Baada ya wewe kuondoka kwenda kufanya show yako Kongo, kuna msanii chipukizi wa comedy ambaye aliibuka na aliibuka kwa moto sana. Nafikiri uliona klipu zake na mpaka sasa hivi bado anaendelea kutamba. Wewe unamwongeleaje msanii yule?
Ya sina cha kumwongelea bali nimpatie tu hongera kwa kazi ambazo anazifanya.
Unajua anayemzungumzia, lakini
Siyajua unayemzungumzia.
namzungumzia kijana Popi.
Popi ule.
Popi mmoja yule anafanya kazi na Mama Zuu.
Ule dogo anaongea vitu havisikiliki mzuri.
Yule.
Okay. Hongera zangu zilitaenda vide.
Kwa nini sasa?
Ni kwa sababu anaongea vitu ambavyo hatusikii.
Sasa si anafanya content lakini anapata mashabiki, watu wanafuatilia sana.
Ya kufuatilia kazi, si unajua hapa ujinga unafuatiliwa. Kila ujinga hapa ambao utafanya utafuatiliwa.
Sasa yule baada ya wewe kuondoka ndo alishika mji. Unamwahidi nini? Na mpaka sasa hivi bado tunaona na trend trend kwa sababu umekuwa kimya sana.
Anafanya kazi vizuri. Na pia ajaribu kuwa mbadilikaji wa contact.
Ajaribu kubadilisha.
Kwa sababu idea anazozifanya kwa sisi wazoefu wa kazi tuko naona ni moja tu.
Yupo mle mle, yani hatoki.
Hatoki pale ndio.
Sawa.
Na hapa kwetu kuna tabia ya msanii akija na idea moja tu basi huwa ni mwezi mmoja na tunanzika. Hawatakuwa kama sisi wa miaka na miaka, sisi ni Wakongo.
Nyie bako kende bako zongo.
Bako tusanga tuli hano hano. Kwa hiyo si mulionaka msanii wa Bede Feko na swala tu na timena tu obebi nayo tu amukusikiaka na swala tu ya Feko ilishika nafasi wiki ngapi?
Tulisikia. Sasa ili trend lakini
Si ndo nakwambia, tunataka tuonyeshe mfano wa mtu ambaye anatembelea idea moja.
sasa hivi haipo.
Yuko wapi hivi?
Amefanya clip tena anaimba huyu ule wimbo wa Fally Ipupa. Yule wimbo sijui unaitwaje yule.
Nimeuona huo wimbo amepigiwa kitari na Nombi Solo.
Aha, huo.
Nimeuona amepigiwa kitari. Kule kote ni kuhata. Unasikia? Na njoo hizo njia moja kule kote ni kuhata. Baada kwanza ya ile ngoma na swala tu, alikuja kupiga tena ingine ngoma Inosa ikabuma.
Hiyo.
Akapiga ngoma Inosa akaenda kuchukua Nombi Solo bu akaenda naye pale kwa Bede. Wakakanyagia kikoti kile kikoti cha bongo bongo, wakaanza kupiga kitari, apige ngoma ya Fally. Baba, profite l'occasion katileta. Tumikia nafasi yako, bado muda wako upo. Na siku zote Wafaransa husema on répond une imbécile en silence.
Kabisa. Wewe ulisoma Gatuso.
Mi isomolele nchwe ano.
Na unapiga kimombo.
Unaona? Na kwa sababu tutafanya vitu ambavyo tuna navyo na mtazamo. Mimi tamani imaige wayo ziebe antema mwikolo ah. Ye.
Acha mtoto bwana, mwache mtoto.
Amedondoka mbaya bwana. Nenda kwa mama kule. Ah. Unakuta mtu, mimi huwa najifunza sana kuangalia movie za nje. Nilijifunza sana kupitia movie ya Dunia.
Dunia.
Dunia ni iti ambayo inatengenezwa ikashika nafasi kitu cha miezi 6. Na bananziki kudunda baklamu tukabasabu bakicheche bote pi.
Kweli.
Eshi dunia, dunia, dunia. Mimi nisikia yake picha dunia lakini sikubahatika kuona kipande hata kimoja.
Okay. Ya manyanya hiyo ili trend.
Ile ya nyamana, ya manyanya. Ya manyanya. Baada ya kuona hiyo movie imeit na imeshika kweli ni dunia. Nilikuja kuona ni vingi ambavyo wasanii wa hapa nyumbani kwetu natakiwa tujifunze. Tusicheze movie kwa sababu Gatuso amina huo. Hali chongi tu mina. Muikuta mwanji mina byetu.
Kwamba watakukopi sasa mpaka.
Watacheza ambavyo tumeshavicheza.
Bwana, hiyo kauli ni tata sana hiyo. Sawa. Nataka ni ninukuu kauli moja ambayo iliongelewa na Popi ambaye alisema kwamba mimi ni mshabiki wa Gatuso kuliko hata Mama Zuu. Ulikutana na kauli hii kwenye mtandao maybe. Ulijisikiaje kipindi unakutana na kauli hiyo?
Ya, nilijisikia mzuri na nikasema huyu endapo atazidi kuwa mwa njia basi ana mtazamo wa kuwa msanii mzuri.
Ushawahi kutamani kukutana naye labda mshauri 1 2 3?
Kukutana naye kipindi hichi cha kazi ndio sijatamani kukutana naye. Lakini nafasi za weekend zikituruhusu basi nitamtafuta mimi.
Utamtafuta onane naye. Sawa. Tuachane na masuala hayo ya nje. Nimekukuta upo location, lakini pia nimekuta na crew yako nzima hapa. Wapo wengi ambao hatutaonesha kwenye kamera, lakini nimewaona hapa.
Ndiyo.
Yupo Chuma, Ramadi yule, yupo wengine wengi wengi bwana. Sasa kwa nini Gatuso unapenda kufanya kazi na watu wale wale?
Ni kwa sababu ndo watu wangu ambao nafanya nao kazi.
Hilo tu?
Ndo jibu ya swali lako.
Okay. Sasa ni nani ambaye umemiss kufanya naye kazi?
Simisi kufanya kazi na mtu maana wasanii wangu wote wameenea complete.
Kazi hii imekuwa na tofauti kidogo. Hiyo tofauti imetokana na nini?
Ya utofauti wa kazi ni kwa sababu natakiwa niwe utofauti.
Okay.
Utofautisho kazi wa kikazi unatakiwa uwe.
Okay.
Kutofautisha tofautisha, utasikia huko anacheza hivi, kule anacheza hivi, ndio kazi.
Okay. Leo nilikuwa nimefika pa location lakini nimekutana na big surprise ambayo kitu kimenishtua sana kwamba ni kitu ambacho sikutarajia kukiona kwa wakati huo. Na labda kabla kukiona nilitamani labda media zitakuwa zishaongelea hayo mambo. Ni swala la kukukuta wewe pamoja na Echiba. Hili swala imekuwaje?
Hapo sasa ndio unatakiwa ukae kimya, utupe macho.
Why ni wape macho?
Nyie meja si mnajiita wambeya?
Si so ambea.
Basi tutawadokeza umbea sisi.
Serious. Kwamba lakini kazi mnashiriki yote.
Yes. Kwa sababu
Sababu sasa ya Gatuso bwana, wewe sikatekate maneno. Oh, jamaa amepiga kimya mshikaji.
mjikuta tu kushindwa kuongea.
Ongea bwana.
Sitaki kuongea.
Kwamba wewe usipoongea sisi tunakula nini sasa? Tumefuata hapa uongee.
Basi mimi nitawatafuta afu tutaongea siku hiyo tukiwa sisi wote.
Mkiwa nyie wote.
Maana baada ya hii kazi kuna kazi nyingine ambayo nimeshiga naye nzigoni ambaye inaitwa Ateko.
Ateko.
Unasikia title?
Sasa wewe kwa nini title zako zinakuwa za Kibembe?
Ni kwa sababu mimi ni Mbembe.
Maala, Mashimbola, Ateko, sijui wewe kwa nini unapendelea sana hivyo Kibembe?
Ni kwa sababu mimi nacheza movie za Kibembe.
Gatuso bwana, si unatakiwa ubadilike. Wewe umesema hapa pia badiliki, ndio maana hatofika huko. Kwa nini na wewe ubadilishi kwa title?
Mimi nishacheza mpaka movie ya Kiingereza.
Ina maana sijabadilika.
Ya Kiingereza?
Nishacheza movie ya Kirundi, ina maana sijabadilika.
Bwana Gatuso bwana na vituko vyake atatu.
Nishacheza movie niko Mfulero. Niko asema lugha ya Kifulero na Kiswahili. Ina maana sijabadilika. Mbona na kila sababu ya kusema nimebadilika kwa sababu ni mengi nimeshafanya mabadiliko.
Unafanya vitu tofauti.
Hey.
Okay, sawa. Gatuso, naomba niulize hili swali kwa sababu maybe unakuwa unaliandaa moyoni mwako. Ni msanii yupi katika grupu yako akitoka wewe kwamba utaumia sana?
Msanii ambaye anaweza akitoka nikaumia ni msanii ambaye ameshikilia kasti yangu ya mkono wa kulia.
Kasti yako ya mkono wa kulia. Hiyo si ni kasti ya Gatuso, ina maana Gatuso ukitoka wewe ndio utaumia?
Mimi nikitoka ndo nitaumia.
Wengine je?
Wengine wakitoka hawana uwezo wa kutoka.
Kwa nini hawana uwezo?
Ni kwa sababu mimi nipo.
Hivi kwa mfano tuseme maybe Chuma akiamua, bwana mimi nataka nitoke nianzishe kazi yangu peke yangu, namruhusu?
Namruhusu, na hapo ndipo atakuwa amekuwa msanii sasa.
Ndo ataanza sasa kuwa msanii. Kwamba wewe mtu kutoka kwenye kuru yako hauna shida kabisa.
Sinaga shida, maana ni wengi ambao niliowazaa.
Okay.
Na wanapana matunda sehemu zingine.
Okay. Tuzungumzie swala la wasanii wakubwa, watu wakiwa kwenye brendi zao na wakitoka huwa wanatamani kuwatoza hela. Wewe kwako imekaaje?
Oh, mimi huwa sitozi hela.
Na utamani kufanya hicho?
Na sitamani kufanya hicho kwa sababu nafanya kitu cha maendeleo.
Sawa bwana. Gatuso, umeanza kuja na watoto wako location, unafundisha nini?
Ni kwa sababu nataka niwaachie kitu ambacho ninacho mimi ndani mwangu.
Haya, poa bwana, kabla tujamalizia naomba uongee na mashabiki zako, lakini pia uongee na mashabiki wanaokutazama kupitia kamera za Michael Bella Media. Haya, waambie chochote.
Mashabiki wananitusi sana, lakini mimi sina kosa. Sema mimi ukinitusi ni sasa unanisifia.
Kweli.
Ndo shida yangu. Ina maana muendelee kunitusi ili niendelee kufurahi na kupiga vigeregere.
Kweli.
Pia nitake kuambia kuwa mimi kwetu tutakuwa anti stress tu. Hakuna ambaye ataumu usongo wa mawazo na akaunti yangu iko pale ya Gatuso Anyanga. Hivi suni tunafungula moto tena. Dawa ya moto ni moto. Bakida bibi ambabwera ambabwera amba. Tabushi bashe. Sawa bwana, tapiga movie nyingine tena na piga nyingine movie na tunamaliza tu mashimbola. Pia mkumbuke kuko mzigo mkubwa mkubwa aka Abanga inakuja ini baraka. Vile de bara
Vile de baraka.
Na lupike la saluti.
Yes bwana, huyo alikuwa ni Gatuso Anyanga ambayo umemsikia kupitia mic za Michael Bella Media, lakini pia umemwona kupitia kamera za Michael Bella Media. Mimi ni Adani kutokea Michael Bella Media, sina la ziada mpaka hapo. Nyuma kamera ni G.
Bella Media, we maximize your potential.